Wakati mwaka unaendelea kuisha, basi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, ukiachana na bifu ambazo zinaendelea kati ya media mbili, lakini pia kuna watu wengine wameendelea kupatana na kuendelea kuweka tofauti zao pembeni na kuweza kuanza maisha mapya, kwa sababu mwaka mpya unakaribia na hakuna mtu anataka kwenda mwaka mpya akiwa na beef za mwaka 2019. Sasa hili swala limeweza kutokea kati ya warembo wawili ambao wanatikisa sana hivi sasa Tanzania, Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto, ambao wameonekana kabisa sasa hivi wameweka tofauti zao pembeni ambazo zilikuwa zikiendelea hapo awali, ambapo tunakumbuka waliweza kurushiana maneno kupitia mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi inaonekana mambo yameenda vizuri. Katika birthday ya Hamisa Mobetto, kitu ambacho hakiweza kutarajiwa ni kwamba Wema Sepetu angeweza kumposti Hamisa Mobetto, ukizingatia kwamba wameshawahi kushare mtu ambaye wote walimpenda, lakini pia wameshawahi kuwa na mgogoro kupitia maneno fulani ambayo yalikuwa yakienezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi Tanzanian Sweetheart ni Hamisa Mobetto na sio Wema Sepetu tena, na kitendo hicho kiliweza kumuudhi sana Wema Sepetu kiasi kwamba akaamua kuanza kurusha madongo na vitu kama hivyo, wakatukanana sana kwenye mitandao, lakini hivi sasa inaonekana mambo yameenda vizuri kabisa. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram, Wema Sepetu aliweza kuandika "Happy birthday dogo langu, happy birthday to you sugar, shine bright like diamond." Kwenye mabano akaandika basi hapo watu watasema, akaweka na emoji za kucheka, akaandika pambe tu, akamtagi mara tatu nne hivi Hamisa Mobetto. Lakini pia chini yake kidogo akasema "They say save the best for last", akimaanisha wanasema mtunze akitunze kitu kilicho bora kwa ajili ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo inawezekana kwamba hapa alimaanisha kwamba alimtunza Hamisa Mobetto aweze kumfaa hapo baadaye pale ambapo watu wengine watakuwa hawajamfaa. Kwa hiyo kwenye sehemu ya comment Hamisa Mobetto hakuwa mchoyo, akaandika "Asante my dada, na waseme tu jamani, I freaking love you." Akaweka na emoji ya kopa pale akamtagi Wema Sepetu. Kwa hiyo hii imeonekana ni mwanzo wa ushoga au mwanzo wa urafiki kati ya Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto, ukizingatia kwamba neno Tanzanian Sweetheart au jina Tanzanian Sweetheart ambalo alikuwa akilimiliki au analimiliki Wema Sepetu, watu walianza kumpandikiza na kumpa hicho cheo Hamisa Mobetto, kitu ambacho Wema Sepetu hakuonyeshwa kufurahisha nacho, kwa sababu alisema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kachukua nafasi yake na vitu kama hivyo, na hiyo ikapelekea kwamba Hamisa Mobetto naye aweze kujibu mashambulizi, kwa sababu aliona kama anaonewa au anawekwa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake hivi. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana, kwa hiyo kama walivyoandika hapa kwamba mambo ni pambe tu. Kwa hiyo ili kupata update zaidi, tafadhali naomba ubonyeze alama ya subscribe, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama kengele, kwa sababu hiyo inakupa nafasi ya kuweza kupata ujumbe kwa mtindo wa notification.